السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك يا مولانا على ما تشاء قدير. اللهم اجبر كسرنا، اشف مرضانا، وارحم موتانا. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله. إذا أحب الله عبدا ابتلاه. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja humjaribu, humpa mtihani. Fa idha sabara istafahu, mja huyo atakaposubiri Mwenyezi Mungu humchagua. Fa idha radiya ijtabahu, na wakati anaporidhia basi Mwenyezi Mungu vile vile humteua. Mara ahadu nnasi biabdin min ahli lbalai, alipita mtu mmoja kumpitia mtumwa wa Mwenyezi Mungu mmoja katika watumwa ambao miongoni mwa wale waliojaribiwa na Mwenyezi Mungu, walikuwa mitihani. Mtu huyo kwa hakika faqada ainaihi, alipoteza macho yake yote mawili, mtihani alompa Mwenyezi Mungu. Washalata yadahu, na akapooza mikono yake yote miwili, mbali ya kuwa yeye kipofu haoni, na mikono miwili ikapooza vile vile. Warijlahu, na miguu miwili vile vile. Mfikirie kiumbe kama huyo yuko katika hali gani? Kuona haoni, mikono imepooza na miguu imepooza. Lakini huyo mwenye kupita kwa mtu huyo, fasami'ahu yadhkuru llaha, akamsikia mtu huyo anamtaja Mwenyezi Mungu. Wayakulu, na katika kumtaja Mwenyezi Mungu akawa anasema maneno yafuatayo, akasema alhamdulillahi alladhi afani mimma btalahu, sifa ni zake Mwenyezi Mungu ambaye afani, ameniafu mimi, amenipa uzima mimi, mimma btala bihi, katika yale ambayo amewajaribia mambo hayo, kathiran min khalqi, wengi katika waja wake. Yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amempa uzima kutokana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewajaribia wengi kabisa katika viumbe vyake, hawana kitu kama hicho. Huyu mwenye kupita kataajabu sana kumkuta mtu kipofu kapooza mikono na miguu, halafu yeye anasema Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa njema ambaye amempa uzima yeye kutokana na jambo ambalo amewajaribia wengi wengi sana. Baada ya maneno hayo akasema wasalli ya Allahu ala sayyidina Muhammadin. Baada ya dua hiyo akasema na ummiminie wengi wa rehma ewe Mwenyezi Mungu bwana wetu Muhammad. Anaomba dua hiyo kisha anamswalia Mtume, anaomba dua hiyo kisha anamswalia Mtume. Faqala lahu rajul, yule mwenye kupita akaona haya makubwa mno, hebu nimuulize huyu mtu nipate faida. Hapa alipo haoni, mikono na miguu kakosa kabisa, halafu yeye anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amempa uzima yeye katika jambo ambalo amewajaribia wengi katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu hawana uzima huo. Faqala lahu rajulu, basi yule mtu mwenye kupita njia akamwambia, ya Abdullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ajibtu laka, mimi nimestaajabu kwako wewe, mimma afaka Allahu, katika yale ambayo amekuafu Mwenyezi Mungu wewe, kakupa Mwenyezi Mungu uzima wewe, mimma btala bihi kathiran min khalqihi, kutokana na yale ambayo amewajaribia wengi wengi katika viumbe vyake. Mambo gani hayo mwenzetu hapo ulipo hali kama hiyo? Faqala lahu alabdu sabiru, basi akasema kumjibu mpita njia huyo mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kusubiri, akamwambia naam, nasema hivyo kwa kujua mwenyewe, sikuharibikiwa na akili yangu nzima mimi. Wahaba li lisanan dhakira, Mwenyezi Mungu amenipa mimi hidaya ya ulimi wenye kumtaja yeye. Dogo hilo, nimekosa kweli macho, nimekosa mikono na miguu, lakini kanibakishia Mwenyezi Mungu ulimi, namtaja yeye, jambo ambalo watu wengi hawanalo hilo.
Anaweza mtu kumaliza kutwa yake nzima tangu asubuhi mpaka jioni asimtaje Mwenyezi Mungu kwa dhikri yoyote, na laiti kama si swala kuitwa kwenda kuswali, basi pengine asingesema hata subhana rabbiyal a'la. Lakini kwa sababu ya sala ilikuwa imemlazimisha lazima ndani yake aweke tasbihi, tahlili, tahmidi. Lakini kama si hivyo angelikuwa amekosa kumdhakiri Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewajaribia wengi katika viumbe wake. Mimi nashukuru. Wahaba li lisanan dhakira, amenipa mimi ulimi wenye kumtaja, wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru, wa jasadan ala albalai sabira, na amenipa mwili ambao juu ya misukosuko unasubiri kabisa. La ilaha illa Allah. Hakadha faqidu lainaini, kama hivi aliyekosa macho mawili, yadhkuru llaha, anamtaja Mwenyezi Mungu, bidhikrin ajibin, kwa dhikri ya kustaajabisha. Alainani dhahabata, macho mawili yameondoka, yametoweka, haoni. Wallahu taala yaqulu, na Mwenyezi Mungu anasema fi lhadithi lqudusiyi ljalil, katika maneno matakatifu hadithi lqudusiyi, Mwenyezi Mungu anasema idha btalaitu abdi, nitakapomjaribu mja wangu, bifaqdi habibataihi, kwa kukosa vile viwili vipendwavyo sana na binadamu, yani ainaihi, yani kwa kupoteza macho yake mawili. Fasabara, naye akasubiri, basi lam ajid lahu jazaan, mimi sijaona kwake yeye kwamba kuna kilipo ambacho kinamstahikia illa aljanna, isipokuwa pepo moja kwa moja. Alainani dhahabata, macho mawili yametoweka, waliyadani shalata, na mikono miwili imepooza, warijlani shalata, na miguu miwili imepooza. Wa maa hadha, na pamoja na haya, yahmadu llaha, anamshukuru Mwenyezi Mungu, wa yusalli ala rasulihi, na anamsalia mjumbe wake Mwenyezi Mungu. Ndiyo mshair ameweka abiati akasema, ma ziltu a'rifu bilisaati daiman, sijaacha mimi kutambua uovu nafsi yangu siku zote, lakini wayakunu minka safu walghufranu, kinachopatikana kwako Mwenyezi Mungu ni kupuuzilia mbali mabaya yangu na msamaha ndio unaonipa mimi. Lam tantakisni, hujanipunguzia mimi, in asaatu, wakati ninapokosea, wazidtani, lakini badili yake unanizidishia mimi, hata kaanna isaati ihsanu, mpaka inakuwa yale mabaya yangu ninayoyafanya kama kwamba ni wema. Minka tafadulu, kutoka kwako Mwenyezi Mungu kuna fadhila nyingi, watakarumu, na takrima nyingi, waridha, na kwako ni kwenye kuridhia. Anta lilahu almun'imu almannanu, wewe ndiye muabudiwa, wewe ni mwenye fadhila nyingi, wewe ni mwenye kutoa neema, na wewe ndiye mneemeshaji. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa huwa naimun ala firashi lmaut, naye mjumbe wa Mwenyezi Mungu akiwa amelala katika tandiko la kuondoka duniani. Qala thalatha kalimatin, mjumbe wa Mwenyezi Mungu alitamka maneno matatu. Madha qala alhabibu, alisema nini kipenzi cha Mwenyezi Mungu wakati huo anaondoka duniani? Kana yamsahu alwajha sharifa, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu anaupangusa uso mtukufu, anaupangusa uso huo bimain baridin, kwa maji yaliyo baridi. Wayakulu, huku anasema la ilaha illa Allah, hakuna muabudiwa isipokuwa Allah. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Inna lilmauti la sakarat, kwa hakika kwa ajili ya mauti kuna kitu kiitwacho sakara. Gumu sana jambo hilo, mvinyo. Kisha baada ya kusema hayo anasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawin alayya sakarati lmauti, nifanyie mimi wepesi wa hii sakarati lmauti, imekuwa ni nzito iona hasa. Alhabibu anayasema hayo ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, khairu khalqillah, bora ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Yanamu ala firashi lmauti, analala katika tandiko la mauti. Wasananamu alaihi jamian, na tutalala pahala hapo sisi sote kwa pamoja, kila mmoja njia ni hiyo hiyo. Yaqulu lhabibu, yeye mwenzetu anakuwa anasema pahala hapo, la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat, La ilaha illa Allah, subhanallah, inna lilmauti la sakaratin. Thumma yad'u Allah, kisha namuomba Mwenyezi Mungu, fayaqul, anasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawin alayya, nidhalilishie, nifanyie upesi juu yangu sakarati lmauti, hii sakarati lmauti. Famadha nafalu nahnu? Mwenyezi Mungu anaomba dua hiyo wakati huo. Je, sisi ukifika wakati huo tutafanya nini? Waqad sawadna as-safahati, sisi tumeharibu sahifa zetu za amal, tumezichafua chafua zote kwa hakika, tumeyajaza mambo ambayo si mazuri. Wakati huo ukifika tutasema nini wakati huo? Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Nashhadu annahu qad balagha risala, tunashuhudia mjumbe wa Mwenyezi Mungu amefikisha ujumbe aliopewa na Mola wake. Wa adda al-amana, na ameitekeleza amana. Wa nasaha al-umma, na ameunasihi umma huu. Wajahada fillah, na amepigania katika upande wa Mwenyezi Mungu, haka jihadihi, haki ya kupiganiwa kwake, hatta atahu al-yaqin, mpaka ilipomfika yeye yaqini, na yaqini ni hayo mauti. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo katika jambo kubwa sana la kumcha Mwenyezi Mungu. Baina alhaji wazawaji, katikati baina ya hija na jambo la ndoa. Naishu fi hadhihi laila, ndipo pahala tutaishi kwa muda wetu mfupi huu katika usiku huu. Ni katika mambo mawili mazito sana hayo, tuwe makini sana kusikiliza kadhia hii. Baina alhaji wazawaji, tunaishi pahala hapo linataarafa raya alislami, ili tujue rai ya Uislamu imesemaje katika kipi ambacho hupewa nafasi ya mwanzo kifanywe na kwa nini. Alhaju awalan am zawaji, ni hija mwanzo kwanza mtu atekeleze, au ndoa kwanza aoe. Wayujibu an hadha, na anatoa jawabu kuhusiana suala hili Sayyidul Mursalina, yule bwana wa mitume wote, fil hadithi, anazungumza hayo jawabu yake katika hadithi sharifi. Fayaqulu, mtume anasema, ya ma'shara shababi, enyi makundi ya vijana. Agizo lake mtume, wasia wake mtume huo, man istataa minkum, yoyote anayeweza miongoni mwenu vijana wa Kiislamu, albaata, jambo ambalo linahusiana na suala la ndoa, anaweza yeye, basi wasia wa mtume anasemaje? Fal yatazawaj, upesi upesi, haraka sana, na afunge ndoa na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani huko kuoa kutafanya yainame macho, wa ahsanu lilfarji, na itakuwa ni ngao, kinga, ngome kwa ajili ya kukashifiwa kiungo chake cha siri kisivuliwe vuliwe na mtu yoyote, madhali anakuwa na mkewe tayari, au kwa upande wa mwanamke anakuwa na umewe tayari. Wa ala hadha, najua haya, fa inna zawaja, kwani hakika ya ndoa kuoa, kad yakunu wajiban, huenda pako pahala ikawa ni lazima mtu aoe au ataingia kwenye hilaki kubwa, lakin wakad yakunu mustahaba, na kuoa kuna wakati mwingine hutokezea ikawa ni jambo mustahabu lililosuniwa, lililopendekezwa, ikawa limeondoka kwenye wajibu. Pako pahala kuoa ni lazima na pako pahala kuoa ni mustahabu. Idha kana shabu, atakapokuwa kijana wa Kiislamu, yamtaliku alqudrata, anamiliki uwezo, ala zawaji, juu ya kufanya jambo la ndoa, alqudrata almaliya, kuanzia uwezo wa kimali, walqudrata ala adai huquqi aljinsiya, na vile vile awe na uwezo wa nguvu, nguvu ambazo ni kutekeleza zile haki za kiwiliwili za kijinsia. Ni mzima, si mgonjwa, mwanamme anafaa barabara. Wakana, na wakati huo Pamoja na uwezo wa mali alionao na nguvu ya kiwiliwili alichonacho. Wakana yakhsha, na sasa anaogopa kijana huyu, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, alwuqua fi zina, kutumbukia katika balaa na uchafu wa zinaa, jambo ambalo dunia nzima hivi sasa inaleta kilio, inalia, inasikitika na maradhi yaliyowakumba binadamu kwa gonjwa hilo. Si mazungumzo kuzungumza kwa siri, jambo ambalo limetangaa duniani hivi sasa linajulikana. Nini Uislamu hadhari yake umechukua? Unasemaje Uislamu katika suala hili? Qad asbaha zawaju, kwa hakika imepambanuka ndoa, fi haqihi wajiban, katika haki yake ndoa imekuwa ni jambo la wajibu. Wa binaun ala hadha, na kwa kujengea juu ya haya, yuqaddimu zawaja, binadamu kijana atakuwa lazima atangulize mwanzo ndoa, ala alhaji, na hija ike nyuma kwanza. Limadha, kwa sababu gani? Kwa nini ikawa hivyo? Unaweza ukaona jambo la upuuzi, nini kuoa? Ibada ya hija ni wajibu, ni nguzo moja katika nguzo ya Kiislamu. Vipi itakuwa ndoa pale ipo kipaumbele na hija iko nyuma? Limadha, kwa sababu gani? Lianna zawaja huna, kwa sababu suala la ndoa kwa pala hapo, yutabaru, linazingatiwa, alilaja, kuwa ni matibabu rasmi ya kumtibu binadamu mgonjwa. Jambo la ndoa hilo litamhangaisha mtu mpaka akili yake haifanyi kazi, aonekane kashakuwa punguani kabisa. Watu wanajiuliza, fulani mzima jamaa, mbona hivi siku hizi hali yake ilivyokuwa? Kwa sababu itakuwa jambo lenyewe lazima alipate, na sasa imekuwa kuna dosari kwake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, idha gharratka quwwatuka, wewe binadamu, wakati zilipokudanganya nguvu zako, kama una nguvu sana, falimadha stahkamat fika shahwatuka, kwa nini zikachukua amri tamanio zako, shahawa yako ikawa inakuendesha mbio vile ambavyo inataka yeye shahawa ile. Hujapata kumsikia binadamu amekidhi matamanio yake kwa kumwendea mnyama kama ng'ombe? Duniani imetokezea hayo na anaendelea bado. Hujapata kusikia mtu mzima miaka 50 60 amekivamia kwa kukibaka kitoto kidogo cha miaka 6 7? Nini maana yake? Idha gharratka quwwatuka, zilipokudanganya nguvu zako binadamu, falimadha stahkamat fika shahwatuka, kwa nini basi zikachukua amri matamanio yako yakakupeleka kwa kasi kubwa sana, akili yako ikaondoka, ikawa huna akili. Unasimama kwenye swala, unapiga takbira kuilimia Allahu Akbar, lakini pale pale inakuja sura za viumbe kama wanawake, na hupo kabisa katika swala inakuwa unapata tabu, hata ibada yoyote huwezi kuifanya wakati ule tena. Wa idha gharraka ghinaka, na kama utakudanganya utajiri wako kwa pesa ulizonazo, farzuka ibadi yauman wahida, hebu kama kweli niruzukie waja wangu dunia nzima kwa siku moja tu, nikikwambia viumbe vyangu vyote kuanzia binadamu, majini, wanyama, samaki baharini, paka, mbwa, sisimizi katika nchi, wewe inakudanganya, unajiona una fedha nyingi sana, ni multi-billionaire, basi viumbe vyangu kwa siku moja tu, sio wiki moja, sio mwezi mmoja, sio mwaka mmoja, ni siku moja tu, viumbe vyangu vyote kama unaweza vipate riziki. Hebu jaribu jambo hilo. Huna mali wala huna nguvu binadamu, wategemea kwa Mwenyezi Mungu kila kitu, mpaka hewa nayo nobe ili uhuike, wategemea oxygen aliyokuwekea Mwenyezi Mungu, na wataka mchana kuingilie, usiku kuingilie, ndipo utapoweza kupitia uhai wako. Basi kijana akifika pahala sasa amekuwa anaogopa, uwezo anao wa mali na ana harakati za kutosha yeye kwamba anaweza kufaa kuoa. Pako pahala imekuwa ndoa, jambo la kuoa limekuwa ni wajibu, na kujengea hapo kwa hakika ni kwa sababu hapo ndoa itazingatiwa kuwa ni matibabu rasmi ya kumtibu mtu kesha haribikiwa na akili yake tamamu. Kai ndoa imekuwa ni matibabu ili la yaqa'u fima harama Allahu, asije akatumbukia katika jambo ambalo ameliharamisha Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hapa ndoa inakuwa kipaumbele hapa.
Maana kama hakuoa atakwenda kutumbukia katika jambo ambalo ameharamisha Mwenyezi Mungu. Hata huko kwenye hija kama atakwenda, macho yako yatakuwa dagadaga tu, huyu mzuri zaidi, huyu mzuri zaidi, na kadhalika. Hana hata ibada ya kuifanya, macho yake yanaharibiwa mara moja, akili hana kabisa. Tayib, amma idha kanat almaqdara, ama itapokuwa ule uwezo almalia wa upande wa mali maujudatun, upo barabara, walakina shaba, lakini kijana wenyewe sasa, walakina shaba yamliku nafsahu, lakini kijana anaweza kuimiliki nafsi yake, si rahisi, lakini anaimiliki nafsi yake. Wayastatiu, na anaweza kabisa an yukbiha jumaha nafsihi, akaweza akazuia zile nguvu nafsi yake, matamanio nafsi yake. Wala yakhafu ala nafsihi zina, haogopi kabisa kwa nafsi yake kwamba inaweza ikabururwa ikenda kwenye zinaa. Akifika hapo, fazawaju huna mustahabun, jambo la ndoa hapa litabadilika, bali ya wajibu litakuwa ni sunna iliyopendekezwa lahu, kwa mtu huyo. Walidha, na hapo ndipo pahala ambapo yuqaddimu lhaja, atatanguliza hija mwanzo, lianna alhaja wajibun, hapo itakuwa hija ni wajibu. Wazawaju huna, na swala la ndoa kwa pahala hapo asbaha mustahaban, limepambazukiwa kuwa ni jambo lenye kupendezeshwa kisheria. Fa yuqaddamu lwajibu, ikitokezea wajibu na mustahabu, basi maulama na maimamu wa usulul fikri wamesema fayuqaddamu lwajibu, patatangulizwa kwanza kutendwa la wajibu ala lmustahabi, kuliko jambo ambalo ni mustahabu. Ikiwa lakini kijana anajimiliki, hana wasiwasi, ni mtu msomi, kashughulika na dini yake, ana takwa kubwa kwenye moyo wake, hata hajali vipitavyo njiani na matamanio kabisa kayamiliki, uwezo umekuja pale, ibada ya hija wajibu, na kwamba sasa anamiliki nafsi yake, hashughulishi kabisa na matamanio, hapo hija itawekwa mbele na swala la ndoa litakuwa mustahabu, litakuwa nyuma. Ama idha khashita alwuqua, ama kijana wa Kiislamu utapoogopa kutumbukia zina, katika uchafu wa zinaa, faqad asbaha zawaju wajiban, itageuka itakuwa jambo la ndoa ni wajibu. Fayuqaddamu, litatangulizwa lipewe kipaumbele ili kukuhifadhi usije ukavuliwa nguo na ukaadhirika na baadaye ukaingia katika maradhi ambayo ni tishio katika jamii hivi sasa dunia nzima. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yualiju nafsa, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu hayuko nyuma, hajakaa pembeni, ameshiriki kikamilifu katika kutoa matibabu haya. Yualiju nafsa, anaitibu nafsi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ilajan hakiman, kwa matibabu ya mwenye hikma. Fahuwa alladhi yakulu, kwani yeye mtume Mwenyezi Mungu ndiyo asemaye, lau khashitu, laiti mimi kama ningelikuwa ninaogopa an alqa Allaha bishaiin, nikutane na Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote lile la aibu la fedheha, kama ninaogopa jambo mimi. Lau khashitu an alqa Allaha bishaiin, laiti mimi ningelikuwa ninaogopa kukutana naye Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote lile la aibu, la khashitu, wallahi ningeliogopa an alqa Allaha azban, kukutana na Mwenyezi Mungu nikiwa mjane, ninakwenda kwake sina mke, ama hapo ninapoonea haya napaogopa sana. Mtume Mwenyezi Mungu huyo, tizama namna gani anavyotibu zaidi hapo maradhi haya. Anasema kama kuna jambo ninaliogopa mimi kufika kwa Mola wangu, basi ninaogopa kwenda kwa Mola wangu hali ya kuwa ni mjane. Mtume anapenda aende kwa Mola wake hali ya kuwa yeye mutazawij, ameondoka duniani kamwacha mke anamkalia eda. Hadha dalilun, jambo hili kwa hakika ni dalili ya wazi ala adhamati lislami, juu ya utukufu wa Uislamu ulivyo, wanakaihi, na usafi wake dini hii, wa dalilun, na dalili ya wazi ala safai lislam, juu ya kutakata kwa Uislamu, wa wafaihi, na kutekeleza kwake wema wake Uislamu kwa wale wafuasi wake. Wenye dini nyingine wamevumbua mambo ya ajabu, wamevumbua mambo ya kwamba mtawa akiwa ni padri kwa mfano au mwenye cheo, basi kwao anakuwa si ruhusa kuoa au kuolewa. Sisa Mwenyezi Mungu anasema warahabaniyatan ibtadauha, Na ule utawa ambao wameuzua wenyewe, ma katabnaha alaihim, sisi hatukuwaandikia juu yao, illa ibtighaa ridwanillah, isipokuwa wenyewe walifanya hivyo, wanadhani kwenye akili zao wanatafuta radha Mwenyezi Mungu. Matokeo yake ni kwa nini? Kwa kuwa binadamu hakuwekewa hivyo. Binadamu ameumbwa kama viumbe wote walivyoumbwa, ukiwatoa wale malaika ambao la yusafuna bidhukurati wala bilunutha, hawasifii kwa ujana jike wala ujana dume, wao hawali, hawanywi, hawana matamanio, wale waweke kando kabisa. Lakini viumbe wengi kwa hakika wameumbiwa suala la kibinadamu la kile kiumbe chao na kile chao, wanahitaji kila mwanamme awe na jike na kila mwanamke awe na dume. Ndo maisha Mwenyezi Mungu alivyoyaweka. Hawezi kujisifu mtu kwamba mimi siathiriki, kwamba mimi sihitaji, madhali ni mzima, anayo matamanio, hataweza kabisa kujigamba hivyo. Akijigamba matokeo yake atakuwaje? Fama raauha haqa riayatiha, hawakuweza kuchunga haki ya uchungaji wake jambo lile. Matokeo yake magazeti ukiyasoma, watu wanafanya aibu kubwa, kashfa kubwa. Ukifungua radio television unakuta maneno hayo, huyu kafukuzwa kwenye kanisa, huyu alimradi kafanya mambo mabaya sana. Kwa nini? Kwa sababu binadamu hakuumbiwa jambo hilo. Kwa hivyo utukufu wa Uislamu, Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe yuko usoni kuongoza umma wake, anasema laiti kama kuna jambo mimi naliogopa kukutana naye Mola wangu, naogopa kukutana naye nikiwa mjane mimi. Kwake Mtume ni fedheha, ni aibu, si jambo zuri kabisa hilo. Falislamu kannari alhadia, Uislamu umekuwa kama namna ya moto, ule moto wa dawa, moto wa utulivu. Moto huo kazi yake wataktulu ljarathima, unaua jarathima, yani maradhi, wadudu wabaya wabaya. Walakinaha, lakini moto ule ule anao mtu kapigwa nao mwilini mwake, la tuhriku lmaridha, haumuunguzi mgonjwa, lakini vitakataka vyote vinakaa upande. Wakalhawai, na Uislamu ni kama hewa alhadi, iliyotulivu, alladhi, hewa ambayo yudfiu shiraa, unasukuma tanga la jahazi, wala yughriqu lmarkaba, hauzamishi jahazi yenyewe. Upepo mwanana mtulivu, si dharba, bali ni upepo ambao mabaharia wanategea. Sasa imekuwa ni wakati unakwenda huku, basi wanateka jahazi zao nanga, upepo unasukuma jahazi, lakini hauzamishi jahazi, unakiendesha chombo. Basi Uislamu hivyo ndivyo ulivyo. Lianna lislama shariatun, kwa sababu Uislamu ni sheria. Man khalaqa al-ardha, ya nani sheria hiyo? Ya yule ambaye ameumba ardhi, wasamawati al-ula, na mbingu ambazo zimenyanyuka juu sana. Yaqulu laka, Uislamu unakwambia Muislamu, qaddimi zawaja, pako pahala tanguliza ndoa upesi upesi, usikaathirika ukafedheheka, au ukaingia kwenye aibu kubwa, ikawa nyuso uso wako unaogopa kuwaona watu, maana jambo limekuwa sisiri, limetoka nje. Uislamu unakwambia kadimi zawaja, tanguliza ndoa mwanzo, ala alhaji, hata hija ikanyuma. Kwa nini? In khashita alwuqua, iwapo unaogopa kutumbukia fil jaraim, katika mambo maovu. Limadha, kwa sababu gani? Lianna lislama, kwa sababu Uislamu dini yako uipendayo, na Mwenyezi Mungu anasema kwa kujiamini, inna dina inda Allahi lislam, hakika ya mfumo wa maisha kama ni dini ni Uislamu peke yake. Akasema tena pahala pengine, waman yabtaghi ghaira lislami dinan, na mwenye kutafuta akafuata isiyokuwa ya Uislamu kuwa ni dini, basi inasema Mwenyezi Mungu falan yuqbala minhu, hapatukubaliwa kwa mtu huyo. Wa huwa fil akhirati, naye huko akhira, min alkhasirina, atakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika. Sasa Uislamu lam yasmah lishahwa, siri iliyopo, kwa nini ifike mpaka ndoa iweke mwanzo, hija iko nyuma? Kwa sababu Uislamu haukusamehe, haukumwatia ovyo, haukusamehe lishahawati ljinsia, shahwa ya kiwiliwili, matamanio ya kibinadamu, antatasaraba min alabdi, kwamba yapenye matamanio hayo kutoka kwa mja, illa fi halati zawaji, isipokuwa pahala pake mwanya ni mmoja tu, katika hali ya ndoa tu. Hapo ndo mtu kawa huru kabisa, tumia matamanio yako utakavyo sasa, wakati utakao, ikiwa mchana, ikiwa usiku. Hapa ni pahala ambapo Kidhi nafsi yako sasa. Lakini hakuna pahala popote pale ambapo Uislamu umeacha mwanya mtu anaweza akakidhi matamanio yake mpaka pahala pengine, zawaji tu peke yake, la ghair, hakuna pahala pengine. Fahuwa almanfadhu lwahidu, huo ndio mwanya pekee liqadai shahawati, kwa ajili ya kukidhi matamanio. Wa min thamma, na zaidi ya hapo, fa inna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu yunadi, anatoa tangazo, wayakulu, huku anasema azina, uchafu wa zinaa, yurithu lfaqra, unarithisha ufakiri. Ndiyo maana tanguliza ndoa mwanzo, maana yake ukifanya mzaha kidogo tu utakuja kutiwa mbaroni na matamanio, utaingia kwenye zinaa. Na ukiingia pale hapo, azina yurithu lfaqra, zinaa inarithisha ufakiri, lazima itakutupa chini uwe huna kitu, baada ya kuwa unajiweza mwenye mali ya kutosha. Ukiingia katika balaa hili, lazima baadaye utaonekana huna kitu. Nini kimekufika? Ahadi ya Mtume kasema, azina yurithu lfaqra, zinaa inarithisha ufakiri. Wayakulu, na anasema tena mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bashiri zani, mbashirie mzinifu, bikharabi baitihi, kwa kubomoka kwa nyumba yake, walau baada hinin, japo kwa baadaye kidogo. Sikastawi sasa hivi, ana gari mbili tatu mlangoni zinamngojea yeye, ana kila kitu. Nakwambia mbashirie bikharabi baitihi, kubomoka na kuporomoka maisha yake, nyumba yake itaporomoka, walau baada hinin, japo kwa baadaye kidogo. Hakuna kheri ndani yake, ingawa hivi sasa ustaarabu wote, maendeleo yote ya binadamu yako katika vipi ataishi bila ya zinaa. Suala linakuwa kwamba vipi mtu ataishi bila kuwa na zinaa. Imekwenda mpaka ikawa ni jambo la lazima. Na Imamu Shafii rahimahullahu ameweka abiyati vile vile kutusaidia zaidi katika jambo hili. Sasa anasema ifu, jizuilieni Waislamu na machafu ya zinaa. Mkifanya hivyo, taifa nisaukum, wataweza kuhifadhika wake zenu majumbani, fil maharami, katika jambo hilo la jamii, jambo la haramu. Ukijizuilia wewe na unawazuilia wenye watu wa nyumbani kwako wote waliokulazimu, na kama kujizuilia basi ujue watu wako watakashiwa nao vile vile. Watajanibu, na jiepusheni ma la yaliku bimuslimin, jambo ambalo halifai halilaiki kwa Muislamu. Azina dainun, zinaa ni deni. In akraftahu, ukilivamia jambo hilo, fa inna alwafaa, kilipo chake deni hili, min ahli baitika, ni kulipa watu wa nyumbani kwako. Faalami, litambue hilo. Kama si mwanao basi mkeo, na kama si mkeo mama yako mdogo, kama si mama yako mdogo shangazi yako. Almradi kilipo chake ni watu wako wa nyumbani. Ukimfedhehi mtu utafedhehewa na wewe nyumbani vile vile. Man yazni yuzna, mwenye kuzini huziniwa nyumbani kwake vile vile, walau bijidarihi, japokuwa si chumbani, chini ya ukuta, chini ya mgomba, kwenye kichaka, kwenye fukwe za bahari, lakini yuzna walau bijidarihi, lazima nyumbani kwake paziniwe, japokuwa kwenye ukuta wake. In kunta ya hadha labiban, kama wewe ushakuwa na akili timamu, basi fafahamu, lifahamu jambo hilo kwamba deni lake italikwa hivyo. Man yazni bil alfai dirhami, mwenye kuzini kwa kutoa dirham kama 2000 au pesa zozote zile, maskini roho yake, fi baitihi, hana habari kwenye nyumba yake, yuzna bighairi dirhami, kunaziniwa bila ya kutolewa chochote, bali yuko ndani huko ndo kunatoka kitu, kuhongwa mtu ambaye kafurahisha sana, na ukimtupia macho hana maana pesa mbili, hatoi msaada wowote hivyo, ila yeye ndo atakayepewa. Wa idha kana lislamu, basi ulivyokuwa Uislamu, kad harama zina, umeharamisha jambo la zinaa, fa innahu harama, Uislamu vile vile umeharamisha ma yad'u, yale mambo ambayo yanaita ila zina, kwenda katika zinaa. Falkhulwatu, kukaa faragha mwanamke na mwanamme. Falkhulwatu bilmar'ati alajnabiyya, kukaa faragha mwanamke na mwanamme ambao ni ajnabi, hawakuhusiana, haramu. Hiyo jambo ni haramu hilo. Ingawa dunia hivi sasa, ila unapotupa macho, hivyo ndivyo tunavyoishi, kila mmoja na partner wake, na imefika pahala mpaka kwa miji mingine duniani kama London, wale wanaokimbilia London kutafuta maisha, basi upande wa dini huharibika kweli kweli dini.
Na kizazi utafuka kweli kweli. Kizazi vipi imekuwa? Ni kwamba mtoto wa kike akifika age fulani, basi serikali kule inamlazimisha na kumpa right zake. Anaitwa na kusemeshwa kwamba right zako uzijue zote. Katika right zako ni kwamba unaweza kuwa na boyfriend wako mwenyewe na mzee wako asikuingilie kati katika jambo hili. Akisema na kuingilia kati, nambari ya simu ya polisi hapa, piga simu polisi, atakiona cha mtema kuni mzee wako. Mtoto wa kike anapewa right zake, anaambiwa ukitaka kufanya day out basi una haki nayo, na huyo boyfriend wako unakwenda naye mpaka kwa wazee wako, na waambie kwamba huyu ndio boyfriend wangu mimi huyu. Na atakapojaribu kuhamaki mzazi wako atakiona cha mtema kuni. Hakadha dunia imekwenda hivyo sasa. Makafiri wanajaribu kuhusiana msahafu, kuhusiana kwa matendo, maana waliona dini hii hawaiwezi kupambana nayo, ila sasa ni kuchana msahafu, aya zake zisifatwe, zisifahamiwe na zisitekelezwe, hata kama zinafahamiwa maana yake, lakini Waislamu wasitekeleze. Imeonekana kwamba ni ushenzi na kuweka nyuma, kinyume cha maendeleo ndani ya Uislamu. Wanapatikana vijana wanasema Uislamu umewaweka nyuma, na wanapatikana wanawake wanasema Uislamu umewakandamiza. Kwa nini? Ati umeweka mirathi ya mwanamume zaidi kuliko mwanamke. Au jambo la pili, mwanamume karuhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Hapo ni pahala ambapo wanapakamata bila ya kujua hikima yake Uislamu, kwa nini ukafanya hivyo. Basi Uislamu umekataza mambo yanayoitia kwenye zinaa. Kwa mfano, falkhulwatu bilmar'ati alajnabiyati haramu. Qala alhabibu alayhi salatu wassalamu, amesema kipenzi cha Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, Mtume anasema ma khala rajulun bimra'atin, hawajakaa faragha peke yao mwanamke na mwanamme wawili yao, illa kana shaitanu thalithahuma, isipokuwa atakuwa shetani ni watatu yao pahala pale. Hawavuki, hawasalimiki, hawaponi, wataingia kufanya jambo baya hata kama itakuwa namna gani. Qala ahadu sahaba, aliposema hivyo Mtume, mmoja katika masahaba akauliza, walau kanat almar'atu salihatan ya Rasulullah, hata kama huyo mwanamke ni mwema, hana wasiwasi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, itakuwa ni haramu vile vile, na shetani atakuwa ni watoto wao, hata kama mwanamke ni mwema. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akajibu akasema, walau kanat almar'atu Maryam ibnata Imrana, awe mwema hata kama huyo mwanamke ni bibi Maryam mtoto wa Imrana. Katajwa vipi kwenye Qur'ani Maryam? Wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. Hata kama mwanamke wenyewe ni mama yake Nabii Isa, basi shetani atakuwa watoto wao pahala pale. Haya, mtafute mwingine mwanamke mweke pale katika nafasi ya Maryam. Maryam mweke nyuma, mtafute mcha Mungu mweke pale. Sasa nani? Kamula mina rijali kathirun, wamekamilika katika wanaume wengi, lakini upande wa wanawake hawakukamilika ila arbaa, wanne tu peke yao. Waliokamilika ni mama yake Nabii Isa, Maryam na Imrana, na vile vile katika waliokamilika ni mke wa Firaun, Asia binti Muzaham. Katika waliokamilika ni Bibi Khadija binti Khuwailid, mke wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na katika waliokamilika Fatima binti Rasulillah, Fatima mtoto wa Mtume, ni katika wanawake bora duniani. Mwingine yoyote hawezi kuingia pahala hapo kabisa. Basi Mtume akamjibu yule sahaba alipomuuliza, je, hata kama mwanamke ni mwema? Akamwambia, mwanamke mwema gani? Hata kama atakuwa Maryam ibnata Imrana, basi shetani atakuwa watatu katika wawili wale ambao wamekaa faragha peke yao pamoja. Na sasa imekuwa jambo la kawaida, watoto wa skuli wakitoka skuli wanakuwa faragha peke yao, kwenda peke yao na kuzungumza, na wakati mwingine skuli zenyewe basi ni tuition za usiku, wanatoka peke yao peke yao. Wazazi wameregeza mabega yao pale, pahala ni pagumu, pagumu tena pagumu sana, havuki yoyote. Kauli ya Mtume ndio kama ulivyoiona ile. Mtume anasemaje? Ma khala rajulun bimraa, hajakaa faragha mwanamke na mwanamme, illa kana shaitanu, isipokuwa atakuwa shetani thalithahuma, ni watatu wao. Alipouliza sahaba, je, hata kama mwanamke wenyewe ni mtu mwema? Mtume akamwambia hata kama ni mama yake Nabii Isa bin Maryam. Lau khala bilmar'ati ajnabiyun, Laiti kama itatokea nafasi akae faragha peke yake pamoja na mwanamke, mtu ambaye ni ajnabi, si jamaa yake, si mama yake, si dada yake, ni mtu ambaye anaweza kumuoa, ajnabiyun anha, walam yanzur ilaiha, hata kama mwanamume akumtazama mwanamke yule, walam yartakib shay'an, wala hakutenda jambo lolote kinyume na sheria. Fa inna mujarrad alkhulwa, kwani kule kukaa peke yao tu, wawili wao tu, kad auqaa sahibuhu fil ithmi, kunamtumbukiza huyo alofanya hivyo ndani ya madhambi. Walau kana rajulan saliha, wachilia mbali mwanamke, hata kama mwanamme ni mwema, walau kanat almar'atu salihatan, na hata kama mwanamke wenyewe ni mwema vile vile. Isma'u ila qawli Umar ibn Abdul Aziz, tegeni sikio msikilize neno alilotamka Umar ibn Abdul Aziz, ambaye alichukua nafasi mpaka akaurejesha Uislamu katika zama zake alipokuwa Amiri al-Mu'minina, ukawa Uislamu kama wakati wa Mtume na makhalifa wake. Aliurejesha, nchi ikaingia baraka, uadilifu ukarejea tena vile vile, mpaka ikafika hadi watu wakastaajabu. Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, wa huwa yakulu, anasema na yeye, la takhluwanna bimra'atin, Muislamu mwanamme kabisa usikae faragha na mwanamke yoyote, walau kunta, hata kama kukaa kwako na mwanamke, tuhafidhuha alquran alkarim, unamhifadhisha Qurani tukufu, mko kwenye amali njema, basi peke yenu msikae, mtafute jamaa yake yuko pale na mtu wengine yuko pale, lazima waongezeke watu wengine pale pahala. Walau kunta tuhafidhuha alqurana, hata kama unamhifadhisha Qurani tukufu, mujarradul khulwa, ile kukaa peke yenu tu, ni kwamba nafasi hiyo shaitani hatoiwachia, mwanya huo hatouachia kabisa. Kama si wewe, kiroho kinamdunda mwanamke. Sasa si unasikia kwenye Qurani mifano tolewa, mwanamme mzima Nabii Yusuf anatakiwa kwa nguvu, walaqad hammat bihi, anafika wakati mpaka mwanamke atakumpigilia mbali. Kwa nini? Hataki kukidhi matamanio yake. Basi ujue kama si wewe mwenzako kishakuwa taabani pale alipo, hiyo maji. Lakini kapewa na Mwenyezi Mungu tu kitu cha kujiamini, hawezi kujitangazia waziwazi, hajionyeshi, lakini tayari keshasisibika kila pahala, na shetani anangojea fursa ndogo tu aitumie mwanamke yule au mwanamume aitumie fursa ile. Kukaa kwenu faragha peke yako na mwanamke, yajaluka tartakibu buhtanan, kutakufanya wewe utende buhtanan wa ithman mubina, mzigo wa dhulma na dhambi iliyokuwa wazi kabisa. Alquranul Karim, tizama amali yenyewe ni Quran tukufu. Wachilia mbali tena hivi sasa ati kuna soka. Soka hiyo ni kandanda ya wanawake, na wamekwenda kwenye mazoezi mwanamke na mwanamme, na wamevaa nini? Mwanamke kishavaa bukta kama mwanamme vile, yuko katika mazoezi, wanafanya riadha pamoja, wanakimbia mbio katika fuko za bahari, watafanya mazoezi, watainama, wakiinuka, wanakaza misuli. Tazama mambo hayo. Alquranul Karimu, wachilia mbali katika zoezi la mpira, wachilia mbali katika kuwa pamoja katika mambo ya taarabu, wanajifunza taarabu pamoja pale. Mwanamke atakabidhiwa pale ujumbe aufikishe mbele ya watu, akiwa nywele zake ziko nje, mapaja nje, papa nje, anakuimba, nyuma yake kuna orkestra inampigia muziki, anakwenda mbele za watu kuwasilisha ujumbe aliopewa. Hata kama ni Qurani, Alquranul Karimu, wachilia mbali chenginecho, tafuta chochote kile ambacho kitasawazika na Qurani, wachilia mbali kuipiku, kitakuwa sasa na Qurani tu, kitie pale basi. Qurani pia alladhi, Qurani ni nini? Qurani ni jambo ambalo jaala Allahu qiraata kulli harfin minhu, amejaalia Mwenyezi Mungu kisomo cha kila harfu moja katika hiyo Qurani, thawabu zake biashri hasanatin, inakwenda kiwango cha chini kwa thawabu 10. Hatta annaka law qulta bismillahi rahmani rahim, mpaka lau kama umesema neno hilo tu, bismillahi rahmani rahim, neno hilo tu, kana laka biha 190 hasanatan, unakuwa umepata thawabu 190. Kwa nini? Lianna albasmalata, kwa sababu bismillahi biha 19 harfan, ina herufi 19. 19 weka zero pale moja, 190 umezipata kwa bismillahi tu peke yake. Hujaingia bado kwenye Qur'ani yenyewe, ni bismillahi peke yake umetoa.
Walaka bikulli harfin, na unapata wewe kwa kila harfu ya Qur'ani 10 hasanatin, thawabu 10. Hadha alqur'anu, hii Qur'ani, maa jalalihi, Qur'ani hii maa jalalihi, pamoja na utukufu wake, wa maa bahaihi, na pamoja na ile bahaa yake, wa maa kamalihi, pamoja na ukamilifu wake. Lau khalauta bimraatin Allaha ghadhibun alaika, ufahamu Mwenyezi Mungu anaghadhibika juu yako, na hapana salama pala pale ila shetani ni watatu atafanya ukorofi wake pale. Ya lillahi limujtamai, masikitiko asikitikiwe Mwenyezi Mungu kwa mujtamaa wa Waislamu ambao asbahatil khulwatu, umepambazukiwa sasa kule kukaa peke yake mwanamke na mwanamme, fihi shay'an muntashara, ni jambo liloenea duniani na itakuwa ni ushenzi, ni upumbavu, ni kwenda kinyume kabisa na ustaarabu wa duniani. Kama mtoto wa kiume hana partner wa kufuatana naye, hana partner wa kuwa ni mwenzake, itakuwa ni ujinga wa mwisho kabisa. Hivi ndivyo sasa jamii imepelekwa na makafiri mpaka kufika huko. La yukhjalu minhu, hatayari mtu wala umma hautayari, annahu haramun, maa annahu haramun, pamoja na kwamba kukaa peke yake mwanamke na mwanamume ni haramu. Walqiblatu haramun, kubusu nako ni haramu. Walamsu lajnabia, na kumgusa aliyekuwa ajnabia haramun, pia ni haramu. Hata inna alhabiba, mpaka kile kipenzi cha Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalamu, juu yake wingi wa rehma na amani, lam yadaa yadahu, hakuthubutu kuweka mkono wake Mtume fi yadi lmar'a, katika mkono wa mwanamke alajnabia, ambaye yuko mbali na yeye, hawahusiani. Hakuweka mkono wake hata siku moja katika maisha yake, bihujjati, kwa kutumia hoja, an yusafihaha, ati anapeana naye mkono, wanaamkiana, au yusallimu alaiha, au ndo kwa hoja hiyo kwamba anasalimiana naye, ikabidi watoe kupeana mikono. Wa hadha balaun, na hilo jengine hilo ni balaa kubwa lilofika Waislamu. Wa wabaun, na imekuwa ni mtihani mkubwa. Bal khurujun an manhajillah, bali huko ni kutoka katika mwelekezo wa Mwenyezi Mungu katika mafunzo yake kuwafunza waumini. Qala alhabibu alayhi salatu wassalam, Mtume asema la an yudraba ahadukum, wallahi kupigwa mmoja wenu Waislamu, bimikhyatin min ra'sihi, kupigwa sindano kwenye kichwa chake pale, fayasilu damuhu, zikatoka damu nyingi sana zinamvuja, khairun, bora hivyo, bora ya hapo, min an yadaa yadahu, kuliko kuweka mkono wake fi yadi mraa, katika mkono wa mwanamke. Ni hatari kubwa sana, na mtu haponi. Mwanamke wenyewe akiwa ni ajnabii anaweza kumuoa. La tahilu lahu, si halali kwake. Wa hadha alkalamu, lakini maneno haya leo yamekuwa gharibu, ya kustaajabiwa. Utakuzungumza pahala lazima ukodolewe macho kuwa ni mtu wa ajabu. Mtu gani huyu? Mjinga gani huyu? Ustaarabu gani unayo wewe? Unazungumza habari ya mikono ya wanaume na wanawake. Lianna almujtamaa, kwa sababu umma ulioko sasa, lam yubna ala taalimi llah, haukujengewa katika taalimi za kumjua Mwenyezi Mungu, wa taalimi habibi, na wala haukujengewa umma huo katika taalimi za kusomeshwa kwa mpenzi wake Mwenyezi Mungu, wa mustafahu, na mteule wake. Watu hawakwenda katika hadithi za Mtume, hawajui Qurani, watu wamo tu, watu wanaishi tu, watakutolea macho watu ukiwaambia mkono wa mwanamke na mwanamume ajnabii ni haramu kukutana, shetani pale anakuwa na nguvu sana ya kushawishi nafsi zao. Idhan, kwa hivyo alkhulwatu bil ajnabiyati haramun, kukaa faragha watu wawili ambao hawahusiani, mwanamke na mwanamume, ni haramu. Lamsu lajnabiyati haramun, kumgusa mwanamke ajnabii ni haramu. Takbilu lajnabiya, kumbusu mwanamke ajnabii haramun. Wad'uka yadaka, na vile vile kuweka kwako mkono wako, fi yadi mraati, katika mkono wa mwanamke, la tahillu laka, ambaye si halali kwako wewe. Ai yaani lam takun zaujataka, mwanamke huyo si mkeo, wala ummuka, wala si mama yako aliyokuzaa, wala si ndugu wa mama yako, Wala ukhtuka, wala si dada yako, wala ammatuka, wala si shangazi yako, wala khalatuka, wala si ndugu wa mama yako, yaani mamako mdogo, wala ibnatu akhika, wala si mtoto wa kike wa ndugu yako wa kiume, wala ibnatu ukhtika, wala si mtoto wa kike wa ndugu yako wa kike. Yeye ni mtu ajnabi, yuko mbali, kumgusa ni dhambi kubwa kwa hakika. Ai yani lam takun dhatu mahramin, hakuwa ni mtu katika jamii yako, mtu ambaye ni mahrami, huwezi kumuoa. Idha wadhata, utakapoweka yadaka fi yadi mraatin, mkono wako kwenye mkono wa mwanamke, laisat dhati mahramin, ambaye mwanamke huyo si katika jamaa zako uliokuwa huwezi kumuoa, hilo jambo ni haramun. Na ndiyo maana ikapewa kipaumbele, oa kwanza kabla ya kuhiji, ujinusuru nafsi yako, itakutoka kila aina ya balaa kifuani. Limadha, kwa nini iko ni haramu kuwagusa watu hao? Lianna yada almar'a, jawabu ni kwamba kwa sababu mkono wa mwanamke juz'un min jismiha, ni sehemu ya mwili wake. Kwa hakika ule mkono wake ni sehemu ya mwili wake, na mkono wa mwanamke ndo mkono wa mwanamke, na wa mwanamme ni wa mwanamme. Ulaini uliopo kwenye mkono wa mwanamke ni kitu cha hatari. Pale pale spaki ya damu inakamata barabara kwa mwanamme, kugusana mkono wake na mwanamke, mara moja inakuwa ile energy yake inabadilika, na moyo unamwenda mbio, na macho yako hali mbaya, kila kitu kibaya wakati ule pale. Kabakia shetani pale pale kutumia nguvu zake kuwashajihisha kwenda katika jambo jingine. Faidha wadata yadaka, utakapoweka mkono wako fi yadiha, kwenye mkono wake mwanamke, fakaannaka lamasta jismaha, mfano wake kama kwamba umegusa mwili wake. Wallamsu haramun, na kugusa mwili wa mwanamke ni haramu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, lamma dakhala nabiyu sallallahu alayhi wasallama Makkata, alipoingia mjumbe wa Mwenyezi Mungu mji wa Makka, ameingia hali ya kuwa fatihan, ni mwenye kuuteka mji ule, kashaushinda kwenye fathu ya Maka. Alipoingia katika mji ule, wajaat nisau, wakaja wanawake. Sasa wamekuja wanawake hao, yubayinahu, kuja kufungamana naye ahadi kwamba watakuingia kwenye Uislamu, kwenye mubayaa ambao ni mashuhuri kwenye Qur'an. Idha jaaka almu'minatu yubayinaka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'rufin fabayihunna. Kubali Mtume kupeana nao ahadi hiyo. Sasa mambo yalikuwaje? Wanawake washakuja, Uislamu washaukubali, wamepewa sharti za Uislamu: msishirikishe, msiibe, msizini, msimuue mtoto mchanga, msifanye hivi na hivi na hivi. Wamekubali wao. Basi Mtume alipokuja Maka, kaiteka Maka, jaat nisau, wakaja wanawake, yubayinahu, kufungamana naye Mtume ahadi. Basi pale pale Mtume amara Rasulullah, akaamrisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Hinda zaujata Abi Sufyan, Bibi Hindi mke wa Abi Sufyani, tayari wakati ule Hindi kasilimu. Akamwambia Bibi Hindi, wewe ndo kwa niaba yangu utakamata mikono ya wanawake, kwamba niko kama ndo mimi pale ninamkubali mwanamke Uislamu wake, lakini mkono wangu na mkono wake hautagusana. Hindi, simama katika nafasi kama yangu mimi. Akamamrisha Hindi zaujata Abi Sufyan an tadaa yadaha, yeye ndo aweke mkono wake fi yadi kulli mraatin, katika mkono wa kila mwanamke, tubayiu, ambaye anafungana naye Mtume, biniyabati an rasulillah, kwa niaba ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walam yadaa yadahu, Mtume hakuweka mkono wake fi aidihinna, katika mikono yao wanawake. Jaala hunaka manduba, alimweka mtu pale kwa niaba yake, fil bai'ati, katika bai'a. Tadau yadaha, mwanamke huyo kwa niaba yake aweke mkono wake fi yadi lmubayaa, katika mkono wa kila mwanamke anaokuja kusilimu pale, biniyabati, kwa niaba ya an athuri makhluqin, ya kiumbe aliye safi zaidi kuliko kiumbe yote, wa adhami makhluqin, na kwa niaba ya mtukufu wa viumbe kuliko kiumbe chochote kile. Nani? Sayyidina Muhammadin. Baadili yake anamweka Hindi, wewe utakuwa ukimpa mkono kila mwanamke pale kumkubali kwamba yeye Uislamu tayari amekubalika.
Wa innama harama Allahu alqiblata, na Mwenyezi Mungu ameharamisha kubusu, walkhulwata, na kukaa faragha mwanamke na mwanamme, wanadhrata, na kutizama. Na ndiyo maana kwenye saumu vile vile Mtume alitaja mambo matano ambayo yanamfungulisha mfungaji. Khamsatun yuftirna saim, katika hayo matano limo ndani yake an-nadhra, kutizama. Mtume kamwambia sahaba wake, na pia vile vile ni katika ndugu yake ibn ami yake Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alimwambia ya Ali, an-nadhratu al-ula laka, jicho la kwanza ukitizama la mwanzo lako wewe umepewa msamaha kwa kuwa uko duniani na macho hayana pazia, nafasi uliyopewa tazama mara moja tu, na vitu ukitoka nje lazima utapambana navyo tu. Wengine binadamu wamejistiri na wengine hawakujistiri, uchi kabisa kabisa, kama tunavyoona mabarabarani hali ilivyo ni hali ya kutisha. Sasa unakuja wakati wa saumu kukuta sasa, na tukitoka nje lazima tutoke nje, twende msikitini kwa jamaa, twende sokoni kununua bidhaa, na ukitoka nje unapambana sasa na wanawake wanakwenda uchi, uchi wa mnyama. An-nadhratu al-ula laka, mtazamo wa mwanzo ghafla ni wako wewe, lakini tahadhari, usigeuke nyuma tena. Ukaona hii leo hatari kubwa, ukaanza kutazama tena mara ya pili. Wathaniyatu alaika, mtazamo wa pili uko dhidi yako, juu yako, unapata madhambi na saumu yako hiyo arijioje na kwenda zake, haina maana tena. Kwa hivyo wanadharatu, na kutazama, walamsu, na vile vile kugusa. Kwa nini vitu hivi vika haramu? Limadha, kwa nini vika haramu hivi? Naam, jawabu sasa inakuja, tazama siri iliyopo ndani sasa. Lianna jamian, kwa sababu vitu vyote hivi, kutazama, kugusa, kubusu, kukaa faragha, vitu hivi muqaddimati zina, ni vitangulizi vya zinaa kwa mtu ambaye si mkewe anomtazama, si mkewe anombusu, si mkewe anomgusa, si mkewe ambaye anakaa naye faragha. Madhari si mkewe, basi vile vinaambiwa ni vitangulizi vya zinaa. Unaanzia pale kuzini, unaanza pale kuzini, unazini kwa macho, unazini kwa kusikia, unazini kwa kugusa, unaanza pale. Ama kama atakuwa ni mkewe sasa, vinageuka vitu vile mara moja, vinakuwa si haramu tena sasa, bali ni vitu ambavyo vinakupatia thawabu usiyokadiria kwenye akili yako. Bali Mtume kamkataza mtu kumwendea kwa matamanio mkewe kama vile anavyoingia mnyama kimatamanio. Anatakiwa awe na vitangulizi mpaka kila mmoja awe tayari kukubaliana na mwenziwe pale. Imekatazwa kwenye Uislamu kwenda ovyo ovyo bila ya takdumu. Kwa hivyo hapa utaona Uislamu ndio maana ukaharamisha. Ikiwa mtu na mkewe, vitu hivi vinaambiwa ni vitu vya mwanzo vya kuanzia. Kama si mkewe, inakuwa ni vitangulizi vinavyoita katika zinaa, mtu haponi. Kijana wa Kiislamu maskini we anasikitisha, katika mwezi wa Ramadhani huona labda pastime yake ende akaifanye katika kuangalia kanda za video za uchi, ajizibe pahala hivi kimya kwa masaa yaliyopo. Utamtafuta yuko fulani tokea asubuhi, hutomuona ila baada ya robo saa muadhini ataadhini magharibi. Amezama pahala jii, kumbe anatazama zile kaseti za uchi, anadhani kwamba atakuwa kafunga. Maskini kajitesa hivyo, mchana kutwa kakaa hajala kitu, hakuonja funda la maji, lakini katumia macho yake kuangalia ufirauni ubalaa. Anadhani kwamba saumu anayo, hanayo, funga batili, yote imekwenda zake. Kwa hivyo vitu hivi vimekuwa mukaddimati zina. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi kitabihi alaziz, kwenye kitabu chake kitakatifu, wala taqrabu zina, tamko lake Mwenyezi Mungu, na wala msikurubie uchafu wa zinaa. Wala yakul, hakusema Mwenyezi Mungu wala taznu, kwamba msizini tu, la, ameanzia taqrabu. Waqala, hakusema wala taznu. Laitani kama Mwenyezi Mungu angesema wala taznu, lakana almunhiya anhu wa zina, ingelikuwa pale lilokatazwa ni kule kuzini kwenyewe, wahdahu, peke yake, la ghairu. Amma kauluhu taala wala taqrabu, wala msikurubie, fa inna nahya huna, hakika ya katazo hapa, mansibun ala qurbi zina, limenasibishwa katika kukurubia zinaa kwenyewe. Nafsi ya kukurubia ni kosa la mwanzo. Annahyu huna, katazo hapa, mansibun ala muqaddimati, Ni kulingana na vile ambavyo vitakuwa ni vitangulishi vya zinaa. Wa huwa alkhulwatu, navyo ni kukaa faragha mwanamke na mwanamme, wanadhratu, na kutizama kwa macho, wallamsatu, na kugusa, walqublatu, na kubusu. Faidha kana Allahu, atakapokuwa Mwenyezi Mungu naha, amekataza an muqaddimati zina, kutokana na vitangulizi vya zinaa, famin babi aula, basi katika mlango ulio bora zaidi, yakunu qad naha ani zina dhati, atakuwa Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa dhati yake, lakini kaanza mwanzo kule kukurubia, usikurubie. Wa min huna, na kutoka katika pahala hapa, fa inna mina as-sab'ati, hakika katika watu saba, alladhina, watu saba ambao yudhilluhum Allahu, atawafunika Mwenyezi Mungu tahta dhillihi, chini ya kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutokuwa na kivuli chengine isipokuwa kivuli hicho peke yake. Nani miongoni mwa watu saba? Atakuwemo rajulan, mtu mwanamume, daathu mraa, ambaye alimwita mwanamke dhatu mansubin wa jamalin, mwanamke mwenye kipato na mwenye uzuri, sio mwanamke yoyote, sio kamkataa kwamba kizee sana haingii tena machoni, la, ni mwanamke ambaye ana hadhi ya uzuri, ana hadhi ya mali. Qala, yeye akamwambia inni akhafu Allah, hapana, kwa hilo mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Katika watu saba watakaokuwepo kwenye kivuli hicho, mmoja ni huyu. Inna rajulan, hakika mtu mmoja, aljaa almabita, alikimbilia kulala, ila gharin, kukimbilia kwenye pango, fi jabalin, katika jabali mojawapo, fasakata sakharatun, likaanguka jiwe, fasaddat alaihi albaba, likamzibia juu yake mlango. Faqala, akasema mtu huyo, la adhkuranna Allaha bishaiin, hapa sina katika kupona mimi isipokuwa mimi nifanye jambo lenye maana, nitamtaja Mwenyezi Mungu kwa kitu au kwa jambo, yufariju Allahu bihi kurbi, atanifarajia Mwenyezi Mungu msukosuko wangu nilionao. Wa kana maahu ithnani, hakuwa peke yake, alikuwa na wenzio wawili, ghairuhu, mbali na yeye, lakini sisi tunamtazama huyu aliyomo ndani ya maudhui tunakwenda nayo, tunawaacha wengine wawili. Faqala, akasema, Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, innaka ta'lamu, wewe Mwenyezi Mungu unajua, innahu kanat li ibnatu ammi, kwamba mimi nilikuwa naye mtoto wa kike wa ami yangu, wa kuntu uridu zawaja minha, na nikataka mimi kumuoa mtoto wa kike yule, kanivutia sana. Walakinaha, lakini mtoto wa ami yangu huyo, abat alayya, akanikatalia mimi juu yangu. Jaatni dhata yaumi, lakini akanijia siku moja katika siku za dhiki, hana kitu cha kutumia, nyumbani kwao kumekaa vibaya. Kaja tatlubu minni, anataka kwangu mimi ya kwamba nimfanyie msaada, dananira, kwa pesa mbili tatu. Fakultu laha, mimi ushetani ukanijia, huyu nitakumuoa, akakataa, fursa si hii hapa sasa hivi. Nikamwambia la utika, sitokupa ukitakacho, ila isipokuwa idha makkantini, utapopata nafasi ya kwamba unipatie nafasi ya faragha baina yangu mimi na wewe, min nafsiki, kutokana na nafsi yako ninapohitajia. Fadhahabat, mtoto wa kike akaondoka, ila ghairi, kumwendea mtu mwingine siokuwa mimi, kwamba mimi fika hapo, akanikimbia pale. Akajaribu kwenda kwa huyu mwingine na huyu, kama atapata msaada. Watalabat minhu, akataka kwake yeye mtu mwingine, an yumiddaha bilmali, amsaidie kwa mali. Faaba alaiha, aliyemwendea akakataa. Faadat ilayya, akarejea tena kwangu mimi mara ya pili, kasifa albali, akiwa ni mwenye kukata tamaa. Qalilati raja, ni mwenye uchache wa matarajio, mnyonge, shingo upande, anajua akija kwangu nitamtamkia mambo ambayo hayapendi. Waqalat, alipofika akamwambia, yabna ammi, ewe mtoto wa ammi, atini min malillah, hebu nipe katika mali ya Mwenyezi Mungu, wacha shetani na ubilisi, wewe mwenzako na dhiki mie, na dhiki haimwendei mtu mmoja, itakwenda kila upande. Atini min mali llah, nipe katika mali ya Mwenyezi Mungu. Qultu laha, mimi nikamjibu mtu wa kike yule, hatta atamakkanu minki, mpaka nipate nafasi ya kujiridhisha nafsi yangu kwako wewe. Faqalat, hapo sasa ndipo aliposema mtu wa kike, yabna ammi, kwa unyonge sana akanambia, ye mtoto wa ami yangu, Taal, haya njoo, wafal ma tashau, ufanye lolote ulitaka. Udhia wiki mia jangu hizo pesa kidogo. Wa kabla an atamakana minha, na kabla sijapata nafasi ya kutulia juu ya mwili wake, qalat li, akanambia, tuko chumbani peke yetu sasa, akanambia yabna ammi, e mtoto wa ammi we, na kuomba jambo moja, aghliq abwaba, funga milango yote, tuko hatarini hapa, tuonekana. Nishakubali, fanya hivyo upendavyo, lakini funga milango, mbona iko wazi milango hii? Qultu laha, mimi nikastaajabu, nikamwambia laqad aghlaqtuha, nimeshaifunga milango yote, hata mmoja hakuna lo wazi, nishafunga yote, mtu na kilango mimi bwana. Qalat li, akanambia laqad laqiya babun, uongo, umebaki mlango mmoja, lam taghliqhu, hujaufunga bado. Akanambia kuna mlango mmoja uwazi, angalia vizuri, hujafunga bado. Qultu laha, mimi nikamwambia wa aina huwa, uko wapi mlango uliko wazi hapa? Wewe una yote sijaifunga mimi, unaniambia mmoja bado uko wazi. Wa aina huwa, uko wapi mlango huu? Qalat, mtoto wa kike akanambia babu man la yaghfalu wala yanam, kuna mlango mmoja uko wazi. Wa nani? Mlango wasioghafilika na asiyelala, huo uko wazi huo. Na tukomee madirisha hapa sisi, tukomee milango hapa sisi, lakini kuna mlango mmoja utakuwa wazi lazima. Wa nani huo? Man la yaghfalu wala yanam wa huwa Allah. Mzingu anasema sawau minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahari, ni sawasawa kwenu, sawasawa atakayefanya siri jambo lake, akifanya dhahiri, na yule mwenye kwenda usiku, wasaribun binnahari, na mwenye sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, yuko uchi kwa Mwenyezi Mungu kwa hakika, hata ajizibe vipi. Qala rajulu, yule jamaa mwanamume akasema pale, fawaqaftu fi makani, aliponitajia kuna mlango wa asiyeghafilika na asiyelala uko wazi pale pale, nikasita katika nafasi niliyopo, sikumfata pale kitandani alipo yeye. Wakad khashaa qalbi, moyo wangu ushaogopa lillahi rabbil alamin, kwa kumtajia mlango huo Mwenyezi Mungu mola wa viumbe. Qultu laha, nikasema kumwambia yeye, yabnata ammi, mtoto wa ami yangu we, sikiza vizuri, kumi, haya ondoka upesi, wakhudhi, nachukua min mali, katika mali hii, mashiiti, uipendayo chukua, na sikudai kitu, fa innahu hadiyatun, itakuwa ni zawadi laki, kwa ajili yako, na mimi sina deni kwako. Anasema yuko pangoni sasa na mlango umefungwa na jabali. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kuntu faaltu hadha, ikiwa mimi nimefanya jambo hili lillahi hasa, hakuna mtu ambaye namparia namuonesha pale, ibtighaa mardatika, kwa kutaka radhi zako Mwenyezi Mungu, na kuomba na mimi kwenye dhiki hii, fafarij anna ma nahnu fihi, tufarijie na sisi katika hali mbaya tuliokuwa nayo. Basi pale pale fazahaza, Mwenyezi Mungu akautikisa Allahu sakharata, jabali lile, an babil jabali, katika mlango wa jabali, bisababi hadha al-amali salih, kwa sababu gani? Ya tendo hili ambalo ni jema. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, ayuha shabu, ewe kijana wa kiume wa Kiislamu, takthuru alasilatu, ati masuala yamekuwa mengi yanakuja, haula aladati sirriya, chini ya ile kawaida ya siri ya mtu kukaa peke yake. Yaani nadhani kwamba labda hakuzini na mtu, lakini je, kajifungia sasa milango peke yake, hakuna mwanamke, hakuna yoyote, peke yake anafanya adatu sirria, au ma yusamihi fuqahau lmuslimina, au jambo ambalo wamelipa jina wanafikri wa Kiislamu wakasema alistimnau biliyadi, kujistarehesha mtu kwa mkono wake mwenyewe, ule mkono wake ule uwe ndo mwanamke. Vipi hapa sikavuka mtu hapa, lakini peke yake tu. Kathiran ma yati shababu, hili ni jambo ambalo linawafanya wengi vijana wawe na musfarra alwujuhi, nyuso zilizopiga safura rangi ya manjano, wanajichubua mpaka damu yote wamemaliza. Akikutokezea kapiga rangi ya manjano. Idha raaitahu, ukimtupia macho kumtokezea, khuyila ilaika, itakudanganyikia wewe, annahu kharaja min alami lmaqabir, kwamba huyu ametoka kwenye ulimwengu wa makaburini, huyu kafufuka labda kwa vile alivyo.
Yaani kajitoa manii kutwa moja mara tatu mara tano labda hivi, kaifanya kada ya hospitali. Matokeo yake ni kwamba damu hana tena mwilini. Akikutokezea utasema huyu labda kafufuka kaburini. Falaisat aladatu sirriyatu, haikuwa tena kwamba ndiyo ni ada ya siri, bisirria, kwamba ni siri, si siri tena hivi sasa. Fakad intasharat almajallatu, yanaeneza magazeti sasa kuandika habari hizo, allati, magazeti ambayo taftatinu alabida, huwa yanamfitini mtu mwenye kuwafanya ibada, hata asbahat, imekwenda mpaka ikawa raihata zina, kama ni harufu ya zinaa, tafuhu, inayopuliza kila pahala. Vijana wengi wa Kiislamu duniani sasa hivi hawataki hata kuoa tena. Wameanzia wapi? Wameanzia kwenye kanda zile, basi wanatosheka na zile zile. Atakaa kitako mtu pale peke yake kimya, anaangalia, kisha anajichubua, udhia umekwisha. Na huku wazee wake wanamsubiri maskini, wana hamu ya kitoto, mtoto wao aoe. Maskini wazee wanakuwa wanapata taabu kabisa. Dunia yafikia pahala hapo, na pahala hapo vile vile hapana usalama. Haikuwekewa dini hii njia hiyo ya kukidhi mtu matamanio yake. Imam Shafi anasema ihfadh maniyaka, yahifadhi manii yako Muislamu, fa innahu maul hayati, maji hayo ni maji ya uzazi, hayo maji ya uhai hayo. Ukijitoa maji hayo linakuja gonjwa, gonjwa baya linakuandama, maana unajimaliza, yanatoka pahala mbali maji yale, kila kwenye mifupa unajitoa maji yale, matokeo yake ni kama unajimaliza. Hifadhi manii yaka, hifadhi manii yako, pako pahala maalumu ndipo ilipokuwa atoke manii hayo. Fa innahu mau lhayati yusabu, humiminwa maji hayo fi arhami, katika matumbo ya uzazi. Yasalu shababu an mumarasati hadha lamal, atakuwa anauliza kijana katika kutenda tendo hilo ashania, ambalo ni baya, alqatil, lenye kuua. Hal yajuzu lishababi, kijana kazidiwa, anasema inajuzu kwa kijana an yanzilu maniyahum, vijana kujiteremshia manii yao, biaidihim, kwa mikono yao. Waljawabu ala dhalika, na jawabu ya mkato katika suala hilo ni kwamba linakuja jawabu hilo tafhimuhu min qauli llah, fahamu yake katika tamko la Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu aliposema walladhina, na wale ambao hum lifurujihim hafidhuna, wao kwa tupu zao wanazihifadhi, illa, isipokuwa pahala pamoja tu, ala azwajihim, juu ya wake zao, au ma malakat aimanuhum, au katika siku za nyuma pale ambapo imemiliki mikono yao, fa innahum ghairu malumina, hakika pahala hapo wao hawana lawama kabisa. Lakini wayakunu bidhalika, hapo kwa maneno hayo Mwenyezi Mungu inakuwa kad aghlaka, amekomea Mwenyezi Mungu, amefunga kulla turuqi lharam, njia zote za haram kaziziba. Turuqu lharami masdudatun, njia za haram zimefungwa zote, mamnuatun, zimezuiliwa. Qala taala, Mwenyezi Mungu akasema faman ibtagha waraa dhalika, mwenye kutafuta matamanio kinyume na mke au pahala ambapo kamiliki mkono wake wa kiume, faman ibtagha waraa dhalika, mwenye kutafuta haja ya kukidhi matamanio yake kinyume na hapo, faulaika humul aaduna, basi hao wanahesabiwa wamechuka mipaka katika amri ya Mwenyezi Mungu. Ayuha likhwatu lmuminuna, baina alhaji wazawaj, kati ya vitu viwili, hija na ndoa, pako pahala ndoa ni wajibu lazima, kwamba huwezi kuishi tena, utaharibikiwa kuanzia heshima yako, akili yako, utu wako, watapita kikuvua nguo watu wengi, kila mwanamke aseme mimi namjua kama alivyo yule, nishamuona. Na mwingine aseme hapa ni wewe tu, na mimi nishaonja vile vile, na mwingine kwa ni wewe tu. Basi ili kusitiri aibu hiyo, basi unatanguliza ndoa kwanza kabla ya hija. Endapo kijana amefika pahala hawezi kustahamili ila atakashifika, ama akiweza kujizuia na kafikiwa na umri wa kwenda hija na mali anayo, ama hapo ndoa itakuwa mustahabu na ibada ya hija itakuwa ni wajibu. Hiyo ndiyo hali ya Uislamu, uzuri wake na utukufu wake. Dini hii ndiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu amesema inna dina inda Allahi lislam. Hili ni tamko la challenge, ingia ndani uone mambo, na ukiingia ndani utakuta mafunzo kama hayo. Sio kama ni maneno yamepewa tu hivi, hapana, ni hakika mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu anaokubali ni Uislamu. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Huna madrasatu Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam. Hiki ni chuo ambacho kimeasisiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yakulu fiha alhabibu almustafa, anasema katika chuo hicho mjumbe wa Mwenyezi Mungu mteule, albirru la yabla, dhambi huwa hai, yani albirru wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi. Kwa hivyo i'mal ma shi'ta, fanya upendavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa. Wabilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo chochote ambacho utampimia mtu utapimiwa na wewe vile vile. Wayakulu aidan, na pia mtume akisema kullu bni adama khata'un, wote wanadamu wana tabia kukosea, lakini wa khairul khata'ina tawwabuna, wazuri wanaokosea ni wale wanaorejea kwa Mwenyezi Mungu haraka. Yule ni mtu ambaye kwa muda utakayekuwa naye yule dada yake, yani mkeo, kwa muda atakapokuwa mkeo, basi hafai kukuwa mkono, labda siku utakapomwacha au akifariki, hapo ndio itakujuzia kumwoa dada yake. Lakini kwa muda unaye dada yake kama ni mkeo, haitakufalia kabisa, kwa sababu wakati ule wote huwezi kumwoa. Huwezi kuweka jinsia mbili ambazo zinahusiana sana, close sana, huwezi kuweka pamoja ukewenza kabisa, ni makosa. Kwa muda wote utakaokuwa naye huwezi kufanya hivyo, labda akifariki dada yake ambaye ni mkeo au ukimwacha, hapo nafasi kama hiyo anaweza kuitumia tena kwa yeye kumwoa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته. اللهم ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا الشهر القادم الكريم شاهدا لنا لا علينا. استر عيوبنا واغفر ذنوبنا، بلغنا مما يرضيك آمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة.